Yaweza kuwa haufahamu, lakini natambua ya kwamba kwa asilimia kadhaa huenda ukawa umekutana na wimbo ambao unafahamika kwa jina la Buga mahala popote pale, hizi Instagram, Facebook, Twitter ama WhatsApp ama TikTok na mitandao mingine yoyote ile. Sasa huyu jamaa ambaye ameimba wimbo huo ambaye anafahamika kwa jina la Kizz Daniel, msanii maarufu sana huyo tokea huko Nigeria, ana tour yake ambayo inafahamika kwa jina la Afro Classic Concert World Tour ambayo inafanyika mwaka huu 2022, na amekuwa akianza kuposti matangazo sehemu tofauti tofauti ambayo itafanyiwa hii hapo, ikiwemo Ghana, lakini pia Dubai na Australia ambapo ameshaweza kuperform show hizo hapo. Na kwa upande wa Australia kwa mwezi huu Oktoba ameweza kufanya tour kuanzia tarehe 27 mpaka 30 ambapo alikuwa akifanya maeneo tofauti tofauti. Sasa kwa siku ya jana Kizz Daniel ameweza kutrend sana mara baada ya kuonekana kwa kipande cha video ambacho alikuwa kama anaanza ku perform kwa kukohoa fulani hivi, na hiyo style watu wameweza kuilinganisha na style ya Harmonize, na tunatambua kwamba tumeshamsikia Harmonize kabla kwa mara kadha wa kadha na nyimbo nyingi sana kabla hazijaanza huwa na style yake ya kukohoa, yani ile hiyo ni style ambayo tumezoea kutoka kwake Harmonize. Lakini sasa kuna wimbo huu mpya kutoka kwa Kizz Daniel ambao unafahamika kwa jina la Cough, ambao nao amepiga style fulani hivi ya kukohoa mwanzo pale. Sasa watu wanasema jamani, kama ampesti na kukopi, yani amekopi na kupesti kutoka kwa Konde Boy Harmonize mwenyewe Mnyamwezi kutoka Umakondeni huko Tanzania. Watu wanajiuliza imekuwaje tena, ina maana Kizz Daniel amechoma style mpaka ameamua kuja kukopi kwa Harmonize Konde Boy. Wewe kidogo afu wewe mwenyewe unaweza ukatoa maneno yako na kusema hii inafanana au haifanani. Ni somo gaje sana. Unaweza kutoa maoni yako hapo chini na kusema eti hicho kikohozi cha Kizz Daniel kakikopi ama ni vipi diaje diaje. Bwana, ni noma sana. Toka kwa Konde Boy anawakilisha vizuri, lakini pia Kizz Daniel anafanya vizuri. Tunatambua muziki wake umekuwa na mafanikio makubwa, lakini pia amekuwa na mashabiki wengi hasa kwa upande wa Tanzania pia, sio tu Nigeria na mataifa mengine, lakini pia Tanzania ameweza kujibebea mashabiki wengi, na hilo tunaweza kulikumbuka hata kwenye tamasha lake ambayo alikuja kuifanya Dar es Salaam na wimbo wake ule wa Buga ambao lilizua maneno mawili matatu, lakini ilibidi likaja kurudiwa baadaye na lilifanya vizuri na show ilienda mjini kiukweli. Huyo ndio Kizz Daniel. Usiondoke hapa kama hauja subscribe tafadhali, kwa sababu kuna vitu vingi sana vitakuwa vinakupita. Usisahau ya kwamba tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau TikTok, ambako kote tunatumia jina la Msasa Online. Kokote kuna habari kede kede, vitu vingi vya kukuelimisha, kukuburudisha na kukujuza yale yote ambayo yanajiri na kuendelea mjini Tanzania na kote duniani. Msasa kisasa zaidi mpaka wakati mwingine. Yao ya.